Ma hiya taqwa? Akasema ameifasir Imam Ali karrama Allahu wajha, wa huwa rabibu baitun nubuwa alladhi tarabba fi hijri sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imam Ali alitafsiri taqwa bi arba'i kalimatin faqal, kwa maneno manne akasema taqwa maana yake alkhawfu min algalil wal amalu bitanzil والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Hadha huwa taqwa, ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuifanyia kazi Qur'ani tukufu, kuridhia kile kidogo alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho. Hii ndiyo maana ya taqwa, na ndilo neno ambalo na kama alivyoarifisha anasema, wa kama arafaha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an yutaa Allah fala yu'sa, wa an yudhkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Pia hiyo ni maana ya tafsiri ya taqwa, ni kutiiwa Mwenyezi Mungu pasina kuasiwa, na kutajwa Mwenyezi Mungu pasina kusahauliwa, na kushukuriwa Mwenyezi Mungu pasina kukufuriwa. Hadha huwa maana at-taqwa alladhi arafaha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na katika taqwa hii shekhe akaeleza mahala pake hasa, akasema ittaqwa hahuna, Mtume aliyeshiria kwa maana at-taqwa fil qalbi, ucha Mungu unapatikana katika moyo. Kadhalik shekhe akatukumbusha kisa kilichotokea katika zama za al-Imam Malik ibn Dinar, chenye kuonyesha takwa ya huyu mama mjane. Katika zama za al-Imam Malik ibn Dinar kulikuwa na bwana mmoja al-Haddad, mfua vyuma. Mfua vyuma huyu alikuwa akishika makaa ya moto. Mnajua habari ya kufua vyuma, anashika makaa ya moto pasina kuungua mkono wake, yani moto anaushika na mikono haiungui. Imam Malik akamuuliza huyu Haddad, nipe siri ya habari hii, unawezaje wewe kushika makaa ya moto pasina kuungua mkono wako? Yule mfua vyuma akamwambia Imam, habari nilionayo ni kubwa. Nilijiwa na mjane mmoja ambaye nilimtaka huko zamani akanikataa. Yani huyu mama nilimtaka huko zamani akanikataa, lakini baadaye aliolewa na mtu mwingine, na baada ya kuolewa na mtu mwingine yule mtu akafa. Baadaye huyu mama akanijia, alipata watoto, mimi nilimtaka zamani akanikataa. Baada ya kufa yule bwana akaja kwangu ananililia shida, akaniambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, na kuomba unisaidie kile ambacho kitanitosha mimi na watoto wangu, nisaidie, nina dhiki. Yule Haddadi anasema, anamsimulia Imam Malik ibn Dinar, mimi nikamwambia siwezi kukupa kitu, wewe si ulinikataa bwana, siwezi, kama unataka twenzetu. Maana yake anataka afanye machafu na yule mama. Faqalat ya Abdallah ittaqillah, wewe mja wa Mwenyezi Mungu muogope Mwenyezi Mungu, nisaidie, nisaidie nikale na watoto wangu. Mimi nikakataa. Yule mama kwa kuwa alishikwa sana, akafika mahala akasema basi nimekubali, twenzetu. Anasema nikaingia naye chumbani tayari kwa kufanya hilo jambo. Faqalat ya Abdallah ittaqillah, ewe mja Mwenyezi Mungu muogope Mwenyezi Mungu, bado una nia ile ile? Akasema naam. Faqalat aghliq al-abwab, basi funga milango. Faqultu laqad aghlaqtuha, nikamwambia nimekwisha kufunga milango, stari nimefunga. Anasema ya Abdallah aghliq al-abwab, funga milango.
Wa ayu babin, mlango gani bana? Milango yote imefungwa. Faqalat, yule mama akaniambia, hunaka babun wahid lam tughliqu wa lan tastati'a an tughliqah, kuna mlango mmoja bwana hujaufunga na kamwe huwezi kuufunga mlango huo, huwezi. Faqultu babu man, nikamuuliza yule mjane, mlango gani sijaufunga? Faqalat babu Allah fa innahu yarana, akasema ni mlango wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anatuona. Yule Haddadi anamwambia Imam Malik ibn Dinari, haya ndiyo yaliyonikuta. Aliponiambia vile yule mama, nikahisi baridi kali katika mwili wangu, baridi kali. Nikamwambia, ya amat Allah, khudhi ma shi'ti min mali ibtighaa mardati Allah, ewe mjane wa Mwenyezi Mungu, we chukua utakacho katika mali zangu kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi chukua. Lakini nikamuomba yule mama aniombee dua, maana nilimuona si mama wa kawaida. Yule mama alikuwa si mama wa kawaida. Nikamwomba aniombee dua. Ndipo akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma harrim alayhi an-nara fi dunya wal akhirah, e Mola, muharamishie huyu bwana moto hapa duniani na akhira. Ya Imam Malik, hii ndiyo siri. Leo ninashika moto huu, ninafanya kazi zangu za kufua vyuma pasina kuungua mikono yangu, ni kwa sababu ya dua ya mjane yule mcha Mungu. Sallu ala nabi. Na ninataraji dua yake inifai siku ya Kiyama, nisiingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma harrim alayhi an-nar fi dunya wal akhirah. Kumbe wako wanawake wanaweza kusema maadha Allah. Maana sisi wanaume mara nyingi huwa tunajiangalia sisi tu, kama alivyokuwa Yusuf alayhi salatu wasalam alivyotakiwa na Zalikha au Zulaikha. Yusuf alisema maadha Allah inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Yusuf alimkataa Zulaikha, lakini pia wako wanawake wanaweza kusema no, maadha Allah, namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya wanawake hao ni huyu Aljaria katika zama za al-Imam Malik ibn Dinar rahimahullah.